Hivi naomba kuuliza, nyinyi huwaga mnanitafuta nini lakini? Si nimeshasema kwamba sitaki kuwaona? Yaani mpaka mfukuzwe kwa namna gani ndio mwelewe kwamba mimi sitaki kuwaona hapa? Sina undugu na nyinyi. Mamako hajakwambia kwamba sina undugu na nyinyi? Mna kazi ya kujikombakomba tu na mimi. Ni kitu gani hicho? Hamwezi mkamwacha mtu akakaa kwa amani na kufikiria mambo yake? Nyinyi ni watu wa namna gani? Unafikiri kwamba nitabadili msimamo wangu na kusema kwamba nakufahamu? Sikufahamu. Naomba utoke.
Nilichokuja kukifanya hapa ni kutaka kujua tu umemwambia nini mama. Unajua wewe, mimi siwezi kutoa miguu yangu nyumbani na kuja eti nikusema kwamba nimekuja kukuona. Wewe nani? Una umuhimu gani katika maisha yangu? Ulishakufa kitambo. Unafikiri mimi nina moyo kama wa mama? Sikufahamu. Naomba uachane na hayo maneno ambayo unamwambia mama kabisa. Kama umtaki na ulishamkataa, kaa mbali naye. Umesikia wewe? Usitaki kumuua mama yangu kwa presha. Hakuhusu, hatukuhusu, na sisi sio familia yako.
Nahisi wewe una utindio wa ubongo. Yaani mimi nifanye nini? Anayekuja kumfuata mwenzake ni nani? Sikiliza nikwambie wewe binti, utakuwa una akili timamu na ule mamako atakuwa amechanganyikiwa. Nimeshakwambia hivi, sitaki kukuona. Sina undugu na nyinyi. Hebu niacheni nikae kwa amani. Kama ni kufungwa nimefungwa mimi. Mimi peke yangu ndo nitakayejua ni namna gani ya kutoka hapa. Kuja kujitilisha huruma na kulia hapa. Umaskini hauwezi kunitoa huku ndani. Mngekuwa kidogo na pesa, ningeweza kuwafikiria. Lakini kwa hali mbaya mliokuwa nayo, hamwezi kunifanyia kitu chochote.
Umaskini. Huo utajiri uliokuwa nao hapa, si ungeuambia huo utajiri wako uje ukutoe huku ndani? Mbona kila mtu katika familia yako amekukataa? Wewe Megan, wewe unajitapa tu bure. Huku hapa unateseka wakati mtoto wako pamoja na mume wako anakula raha. Kwa taarifa yako hakuna anayekutaka. Uko kama mchawi. Nikikutizama tu ni mtu kama ambaye amechanganyikiwa. Kaa mbali na mama yangu. Ukitaka kujua ubaya wangu, rudia tena kumwambia mama maneno ambayo umemwambia, alafu utanijua mimi ni nani.
Hebu nitolee mdomo wako mbaya hapa. Mdomo umekaa kama kisigino cha mtu ambaye hajasugua huo mguu kwa miaka 7 iliyopita. Wewe utaniambia kitu gani? Utanifanya nini? Unajua nini wewe? Umezoea kunuka tu mikojo na uchafu chafu tu, mabuibui yamekujaa mpaka kwenye macho. Alafu unaniletea ujinga hapa. Uliwahi kuishi katika nyumba gani? Wenzako tumeishi kwenye mansion. Tumeishi maisha mazuri, hatukupewa na wazazi maskini kama wa kwako.
Eti maisha mazuri. Ulionewa huruma ukaolewa na yule bwana. Shukuru sana waziri. Tena upige magoti. Maanake wewe umekaa kimaskini mpaka kwenye masikio. Na kichwa chako kimekaa kama tanuru la moto ambalo miti yake haijachomeka vizuri na kutengeneza makaa mazuri. Flora, kwa sasa hatuna kitu chochote cha kuweza kufanya. Mdogo wako ndo ameshakuja. Hatuwezi kumfukuza wala kumwacha hapo nje. Hebu mwangalie alivyokuja katika hali mbaya. Sikia harufu anayonukia. Ni kama vile hajaoga siku ngapi zilizopita. Flora, kumbuka mwisho wa siku nyinyi mnagombana, lakini yule ni mdogo wako. Anaweza akafanya vitu vyovyote vibaya, lakini kumbuka ni damu yako. Leo hii ukisikia amekufa, maana yake hata moyo utakuuma. Mimi naona tu msamehe, tukae naye.
Lakini hayo ndo maisha aliyochagua. Mimi siwezi kufanya kitu chochote. Ameshachagua kwamba yeye anataka maisha njia ile. Anafikiri maisha ni rahisi ya kwenda kutembea na kila wanaume ambao atakutana nao huko. Amegeuka kama shimo la taka. Kila mtu mwenye takataka anamgeuza yeye ni sehemu ya kutupia. Ni mtu mzima yule, sio mtoto mdogo. Mpaka amefanya maamuzi ya kutembea na wanaume tofauti tofauti, maana yake anajitambua. Ruthi, huo upole wako na hiyo roho yako nzuri ndiyo itakao kupeleka pabaya.
Unadhani hata tukimfukuza atakwenda wapi? Sikiliza nikwambie Flora, mimi ninavyomuona Kidawa ni huko kote alikotoka ni kwamba amekataliwa, na ndiyo maana yuko hapa. Hatujui kama matibabu anayofuatilia ni sahihi kwake ama sio. Kama mtu anatoa harufu kiasi kile, unadhani hata hayo matibabu anayopatiwa kweli amepatiwa matibabu sahihi? Tumsaidie tu, hatutopungukiwa na chochote iwapo tukimsaidia, na mwisho wa siku ni mdogo wako.
Sijakataa kwamba yeye ni mdogo wangu, lakini inabidi tutizame, tuwe makini. Huyu Kidawa wa sasa sio Kidawa wa kipindi kile. Huyu sio mtoto tena, ni mtu mzima. Mimi nilikuwa nimeshaamua kumwacha aende, kwa sababu hata nikifanya nini bado hawezi kunisikiliza. Kidawa atapona na atarudi katika biashara yake. Hajijali kabisa. Anachoangalia yeye ni kwamba amenikomesha mimi, lakini asijue anauchosha mwili wake na sio wa kwangu mimi. Ruthi, Umeamua kumsaidia. Baadaye usije ukalalamika na kusema kwamba sikukwambia.
Flora, mimi sijawahi kulalamika hata siku moja. Mimi huwa nasaidia na huwa sisubiri mtu aweze kunirejeshea fadhila. Najua kwamba akipona atatutukana, lakini angalau tutakuwa tumeshamsaidia.
Wengine wamekaa wanashangaa, na wengine huko wanaozesha watoto tena kwa watu ambao ni matajiri. Lile jiwe ulilolikataa na kulitupa, jamani, wengine wameliokota na kulipa thamani. Hebu angalia sasa hivi, ungekuwa unakula vizuri, ungekuwa unalala pazuri, ungekuwa unaelewana na wifi yako. Mmekaa mnaendelekeza chuki, umemfukuza mpaka hata kwenye nyumba aliyoachiwa na mume wake. Sasa hivi anakula maisha bora. Sasa umekuja hapa kwangu kwa ajili ya kuweza kunigombeza, umekuja kunieleza ama umekuja kufanya nini? Nani asiye kujua Mia? Wewe ni mnafiki, ni mbea. Unapita katika nyumba za watu kuchunguza tu vitu vya watu na kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo ulitaka nifanye nini? Ulitaka nifanye nini? Nikambebe sasa kichwani kwa sababu amepata mtu ambaye anamuoa mtoto wake ambaye ni tajiri? Ama ulitaka nikafanye kazi gani? Nyumba ya kakangu najua ilijengwa na nani? Anaijua tofali ambayo ilijengeka hapo, ama wewe unaijua? Eti umbea. Ni umbea gani ambao mimi naweza kusema? Ningekuwa umbea ningekusema nyuma kisogo chako, lakini nakwambia ukweli, jambo ulilolifanya halikuwa jambo zuri, na kama ningekuwa ni mimi ni wewe, ningeshaenda kuomba msamaha, kwa sababu hebu angalia, ni kama mtu uliyechanganyikiwa. Kila mtu unamwona mbaya kwako, hata wale wanaokuambia ukweli. Ni kwa sababu unataka kusikia vitu ambavyo sisi hatutaki uvisikie. Tunataka kukuambia ukweli. Chuki uliokuwa nayo dhidi ya wifi yako achana nayo, sio nzuri. Kama unaona unamjali sana, sio uende ukaishi naye kwake. Wewe ukiwepo katika hiyo familia ukawa kama mwanafamilia mwenzake, inatosha. Sio lazima wote tuweze kukaa hapo na kujipanga. Na Amia, wachana na familia yangu. Wewe ya kwako imekushinda, watoto wanabeba mimba, una kazi ya kuchomoa na kutupa huko, na bado una kazi ya kukaa hapa na kunipigia kelele. Yaani watu wengine jamani, ya kwao yanawashinda. Nashindwa kusafisha uso wako, unaenda kusafisha uso wa jirani yako. Yaani hata uambiwe kitu gani huwezi kusikiliza, kwa sababu kichwa chako hakijakaa kusikia. Utabaki ukiwa unasema hivyo hivyo. Lakini ya kwangu yananinyokea. Binti yangu mimi anasoma na anakaribia kumaliza. Binti yako yuko wapi? Kwa yule wa mochwari. Hivi wewe unanipangia kazi kama nani? Nakuuliza, unanipangia kazi kama nani? Ni aka kacheo kadogo tu ulikopatiwa, unaanza kunipangia kazi nyingi namna hiyo. Ngoja nikwambie kitu, hutonipelekesha mimi. Hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kunipelekesha. Hata huyo Moana mwenyewe alikuwa na nguvu hiyo. Kwa hiyo kama unataka mimi niweze kuzifanya hizo kazi, utazifanya mwenyewe, kwa sababu wewe si ndio umeenda kunizunguka na kuchukua cheo ambacho nilikuwa nipatiwe mimi. Achana na mimi.
Casablanca, sio na kuomba wala sikubembelezi. Utapata wapi mshahara iwapo hutaki kufanya kazi? Mimi nijitume na kufanya kazi zote wakati unayepokea mshahara ni wewe? Naomba ufanye kazi. Kama hutaki niweze kuajiri watu wengine. Nilikuzunguka wapi? Niliitwa na nilikwambia, hukutaka kusikia. Ulitaka nikufanye nini? Ni kweli nashukuru umenileta, lakini kunileta katika kazi hii mimi hakumaanishi kwamba uweze kunifanyia vituko ambavyo unavyonifanyia. Na wakati mwingine unawaambia wateja waondoke.
Naona sasa umeota mbawa, naona umemea mbawa. Ah, ndo Moana alivyokuambia hivyo. Kwa taarifa yako, hakuna mtu wa kunipelekesha hapa, na kama unafikiri mimi nitafanya hizo kazi, sitofanya. Kwanza wateja wenyewe hawakupendi na utatengeneza hasara kubwa sana. Kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba unaweza kuendesha hii baa peke yako, utalala hapo chini, usubiri hizo pesa ziweze kuja. Nitahakikisha unapata hasara katika hii baa na utafukuzwa kama mbwa, nakuhakikishia.
Hebu nitizame vizuri Casablanca, nadhani hunielewi vizuri. Nilikuja hapa kwa ajili ya kufanikiwa. Nilikuja kufanya kazi. Nilikuja kwa sababu ya kuweza kupata kipato, niweze kusogeza maisha yangu. Nilikuchukulia kama rafiki yangu ambaye uko karibu na mimi, tungeweza kupata chochote kinachowezekanika ili kuweza kusogeza maisha yetu yaweze kwenda mbele, lakini unaonekana haujali wewe. Sasa ukitaka kunijua Nana ni mtu wa namna gani, fanya hicho unachokitaka, halafu utaona namna nitakavyokufukuza.
Kama mwizi, kama sikujui na wala sitokumbuka kama ni wewe uliyenileta hapa.
Ngoja tutaona hayo unayoyasema kama yatawezekana. Tuko hapa, tutajua mbabe ni nani. Yaani baba, nakwambia leo kazini kuna kijana mke hicho kinajidai kina maneno kama kitu gani. Babangu nakwambia nimejipanga, yaani nina silaha zote za kivita. Kimwanamke kinajidai oh, kimesoma, eti kisomi chenyewe kinaanza kuniambia oh, sikusoma sijui vitu gani. Yaani kanaanza kuongea, yani kanatema mbawa, kanatema cheche. Nikasema wewe, mimi nitazikata. Kama moto unataka kuuwasha, mimi nitauzima, maji ninayo na muda ninao pia. Nakwambia yani eti kaka kabisa ha, kila kitu unachokifanya eti wewe akifanywi hivyo sijui nini utaharibu si ha? Kaniona mimi yani kama tingatinga limeenda kuharibu vitu.
Lakini tuseme ukweli Moana, wewe umesoma mwanangu? Hujasoma. Tunajua hata shule uliokuwa unaenda darasa la saba hiyo ulikuwa unasumbua wenzako, unashika mkia. Kazi uliokuwa nayo ni kupigana ili uweze kula chakula. Hiyo ndo kazi uliokuwa nayo. Mimi baba yako hata siwezi hata kusema uongo. Mimi ni kama wewe tu. Sasa mimi nashangaa umewezaje kupata hiyo kazi ulioipata. Ni kweli umeenda pale kwa ajili ya uharibifu, lakini mwisho wa siku yule mama yani ameweza kukuonea huruma, anaweza kukupa hata ya kufagia fagia.
Kweli vita uwaga inaanzia nyumbani kwako. Yaani babangu wewe wakuongea maneno kama hayo. Mimi nilisoma darasa la saba B. Umesahau baba wewe ulivyokuwa unaniokotesha makopo? Ningesoma saa ngapi na kuokota makopo saa ngapi? Ha? Leo umesahau babangu. Umekula umeshiba sasa. Ngoja nikwambie babangu. Mimi unayeniona hapa Moana, kama nimeweza kuendesha ile ba, nakwambia hata huko kazi nitaziweza. Na nakwambia ipo siku nitakwambia babangu nilikwambia. Mimi kupambana naweza, kusoma sio kila kitu. Hata kama hujasoma unaweza ukajipanga, ukafanya chochote kile. Mimi sio kama wewe baba. Mimi akili zimo kichwani.
Sasa mwanangu, hapo unataka kunitukana na kusema kwamba mimi akili sina, kwamba mimi natembelea vinini vindururu huku kichwani. Yaani nina akili ya kwenda chooni tu na kurudi na kuketi hapa na kuchukua chakula na kula. Hapo utakuwa unamtukana baba yako wewe, unataka razi. Mimi nakwambia tena, huko unakoelekea huko usiende kumpoza ndugu yako, kwa sababu sisi tunajua. Alafu kitu kingine ambacho uko nacho ni mkono wa ubondia. Usiende huko unaenda kushikana mateka, mnaanza kuyakamata manyasi na kuanza kutwangana mangumi.
Huo muda wa mangumi babangu mimi sina. Muda wa mangumi babangu mimi sina, lakini nina muda wa kufanya kazi. Nakwambia tena wewe baba, utakuja kuniheshimu, utasema wewe Moana kumbe jembe langu. Huyu kaka yako sasa, yani anakofika ni mbali. Mimi ni mama yake mzazi, lakini ameanza mipango ya harusi na hawezi hata kunishirikisha. Nasikia tu wakiongea na baba yako na shangazi yako kinyemela. Hakuna mtu yoyote anayeniambia kitu chochote. Yaani ni kana kwamba hakuna kitu kinachopita. Wananiona ni kama vile sijui ni kitu kisichoonekana ama ni kitu gani. Yaani nashindwa kabisa kumwelewa Robert. Anaweza kabisa kuniacha mama yake mzazi. Alafu kinachoniuma zaidi eti wanasema kwamba yule mama yake na Cindy ndio atakayekaa pale mbele.
Lakini mama, kila wakati umekuwa ukisema sijui kimepanda kimeshuka. Wewe angalia mama Cindy, anafanya kazi ofisini na baba. Maana yake ni nini? Yule baba sasa hivi ndiyo mke wake. Niseme tu ukweli. Na mama huko nyumbani hapa kila wakati. Unanicheka mimi sina kitu cha kufanya, lakini na wewe hauna kitu cha kufanya. Mimi na wewe hakuna wa kumcheka mwenzie. Mama, ukiangalia hivi, huyu mama Cindy atakuchukulia mume wako. Na sijui tutakaa wapi, kwa sababu najua kabisa baba atakufukuza.
Yaani baba yako Frank aweza kunifukuza mimi? Nimepambana. Alikuwa hana chochote. Kwanza alikuwa amepauka, amenyooka kama nyoka. Kama nyoka mwenye sumu kali. Alafu aje anifukuze mimi. Nilimvumilia. Alivyokuwa amejorodoka, nywele zimetawanyika, utasema kiwanja cha shule kinachochezewa mpira na watoto. Nikaweza kumvumilia. Leo hii ndo aje ajidai mjanja. Hey, hawezi kumleta mama Cindy hapa nyumbani. Labda sio mimi sia.
Sasa mama, kama ulikuwa unataka kwenda kwenye harusi, si ukae karibu na mwanao Robert, uzungumze naye. Wewe unampiga vita. Unategemea kabisa atakwambia? Mama, mimi nishachoka na matatizo ya huku nyumbani kabisa. Ya kwangu mwenyewe yananichosha. Hayo ya kwenu ni mageni tena. Na kabisa siwezi kubebana nayo. Mamangu, mimi najifikiria maisha yangu yatakuwaje? Kwa sababu nimeshaona kabisa hakuna mtu anayenitaka katika hii nyumba. Napambana mwenyewe. Vita ni ya kwangu peke yangu. Haya.
Huyo Robert angekuwa anajali kama mimi ni mama yake, angenifata na kuniomba apige magoti kama watu wengine, watoto wengine wenye nidhamu.
Lakini ananichukulia ni kama adui yake.
La, nimetembea kama kitu gani jamani? Sipati kazi yoyote. Daktari, nimekuwa kama mwenda wazimu. Hakuna mtu yoyote ambaye anataka kuniajiri. Madawa nilisomea bure tu na cheti chenyewe nishanyang'anywa. Jamani, sitokuja kuwasahau hawa kina Robert na yule mke wake mwenye kichwa utasema lile beleshi la kuchotea mchanga. Ana wenda wazimu kichwani mwake yule msichana, na anafikiri kwamba ataolewa. Atabaki pale akisugua makalio mpaka yote sugu, na hakuna mtu hata mmoja atakayemwangalia, hata kumwambia dada habari yake. Shoga shogani. Jamani, yule msichana na mdomo sijapata kuona. Nilikuwa najua mimi nina mdomo, lakini nimekutana na msichana na mdomo. Sasa yule hivi Pati anatuletea mtu wa namna gani jamani? Mbona kama alikuwa anakata vibao kata huko mtaani? Mbona kaleta mtu kama vile wakuja kuchambana huko ofisini? Nakwambia tena, msichana ukimwelekeza kila kitu anajua yeye. Hana anachokijua, sifuri. Hata cheti cha darasa 7 hajaja nacho hapa. Lakini anavyojidai mjuaji. Nakwambia tena, shughuli ndo shoga yangu ninayo.
Naona umekutana na twini wako. Mdomo aliokuwa nao ni kama wa kwako. Manake nyote nyinyi ni wale wale tu. Wewe na yeye tofauti yenu ni kwamba wewe umeenda shule, yule hajaenda shule. Mimi nilikwambia achana naye, hautomweza. Eh? Alafu ameletwa hapa na bosi. Maana yake ukimpiga vita ni kama unampiga vita bosi wako. Muache atakapoharibu kazi, maana yake Pati atajua mwenyewe na watu wake anaowaleta wajabu ajabu. Lakini wewe sijui nini kinachokuumiza kichwa kiasi hicho mpaka unaingilia huko.
Naomba unitake radhi. Neta, nitake radhi. Tena nitake radhi sana. Mimi siwezi kufanana na kile kinyago cha mpapure. Jamani, kaja kajiremba, nakwambia tena kama nakuja kwenye mahafali sijui ya darasa 7. Kajiremba utasema yani kuna mashindano ya ulimbwende wa kijijini hapa. Nimeshindwa hata kumwelewa. Jamani, watu wa ajabu ajabu wanaingia katika hii ofisi. Hapa kuna ofisi kweli? Ama limeshakuwa shamba la bibi? Kila mmoja ana uwezo wa kuingia. Alafu nyie mnalikalia kimya tu.
Ngoja akusikie mwenyewe majina unayomwita, alafu mtajuana wenyewe. Mimi sitaki kuwa katika huo ugomvi kabisa. Kama bosi mwenyewe ameamua kumleta mtu wake, nilishakwambia mimi sina chochote cha kuweza kufanya. Hapa kazi yangu mimi ni HR tu. Kama bosi mwenyewe anasema kwamba huyu afanye kazi katika ofisi yake, mimi sikumsaidia hata kuweza kutengeneza hii ofisi. Sijui alitoka nayo wapi. Sasa nawezaje kumpangia majukumu? Eh? Yeye kamuona kama anafaa, mimi nawezaje kumkatalia? Ah, Zubeda, kuwa makini na kauli zako, zitakufikisha pabaya.
Unafikiri nitanyamaza? Siwezi kukaa kimya hata kidogo. Nitaumwa. Hivi ni dharau. Tunawezaje kufanya kazi na watu ambao hawajasoma? Wakasoma hata ngumbaru huko. Angempa hata kazi ya chooni huko. Adekideki vyoo. Yaani anakuja kukaa ofisini kama sisi. Ina maana sisi elimu zetu tulizozitumikia tena kwa shida, tunakuja kufananishwa na watu ambao hawajasoma kweli? Eti kisa mtu anajua kujipara. Kwani amekuja kwenye mambo ya ndoa za unyago hapa?
Mimi simo jamani, mtajua na wenyewe. Najua unamtamani bwana wangu kwa namna unavyomwangalia kwa matamanio, ni kama embe lililoiva unatamani vile kulila, ama embe ambalo unataka kulila na pilipili. Tafadhali, mimi nampenda bwana wangu na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kumlinda penzi langu na bwana wangu. Unafikiri kwamba mimi naweza nikakuachia Mangii? Ananitunza na kunipenda. Tafuta wa kwako, huyu ni wa kwangu mimi. Najua wako wachache, lakini mimi na wewe hatuwezi kuwa na Mangii kwa pamoja. Msichana, kaa mbali. Ama kweli wewe ni mwenda wazimu. Yaani badala ya kukaa na bwana wako na kuongea naye, unakuja kuniambia mimi? Mimi ni mtamani bwana wako kwa kipi? Bwana wenyewe nasikia anafanya kazi na maiti. Mimi naanzaje kumtamani? Ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Kama huyo bwana wako unampenda sana, mweke mfukoni kila wakati huo unatembea naye. Ama basi umvae kama nguo, kila mahali huo unaenda naye. Sio una kazi ya kututishia bwana bwana. Bwana shamba, bwana gani? Binti, hujawahi kuonana na mabwana wewe? Wapo mabwana wa mabwana. Unasema nini? Anakana maiti. Wewe mwenyewe si maiti inayotembea. Bwana wa majeshi mbona hauko naye? Mbona hao mabwana wa mabwana hauko nao? Una kazi ya kumtamani Mangii. Najua visichana kama wewe. Kama unafikiri hizo kauli zako ndo zitakazonifanya mimi nikate tamaa, ndugu yangu umepotea. Mimi ndo kwanza nimefika. Na huyo bwana nampenda. Na simwachi leo wala kesho. Kwa taarifa yako, mimi ningekuwa ni wewe, ningeenda kutafuta zimwi langu la kujimaliza nalo. Sina haja ya zimwi mimi. Mimi msichana mzuri na najiamini. Watakuja wenyewe. Upo tena mabwana wenye pesa zao.
Wanaume ambao watakao kuwa wananitetemekea mimi na kunitunza, sio wanaokaa na maiti. Hebu dada, jiamini. Kama wewe unajiona kama mzuri, ungekaa na kujiamini, sio kila wakati unakaa na kunitazama mimi. Mimi naitwa Sandra, Uswahilini ndo nyumbani kwangu. Nimekaa Uswahilini mpaka Uswahili wenyewe umenijaa. Uswahili wenyewe ukiniona unaniambia shikamoo. Sasa wewe unajidai mjanja, nakwambia ngoja uone kama utampata Mangii, hutaupata chochote. Utakaa hapo, yaani utakuwa na hasira, yatima wa mapenzi wewe.
Mama, mwanamke uliyeenda kuniletea ni huyu kichaa? Ni lini anaondoka huku nyumbani? Kwa sababu nimeshachoka kumuona.
Yaani mwanangu, hapo ndipo nilipokosea baba. Kila hata nikitaka kumtoa huyu msichana atalala mpaka atapitiliza. Sijui ni nini mimi nimeenda kujibebea. Nimejaribu kumpigia hata yule mama ambaye amemleta, lakini wapi, hapokei. Mwanangu, mimi sijui hata nifanyeje. Kwa kweli hapa nilipo nimechanganyikiwa. Nilikuwa nakusaidia baba uweze kupata hata mtu ambaye ataweza kukupatia watoto, lakini na wewe umeweka ugumu.
Hivi mama, bado unafikiria watoto na huyu mwenda wazimu? Huyu mwanamke unamwona na akili timamu? Yawezekana hata ni mshirikina. Mama, kuwa makini na watu unaowaleta huku katika hii nyumba. Mwisho wa siku tutaleta watu ambao ni vibaka ama waje watuue. Tuna uhakika gani na huku alikotoka? Unamjuaje vipi huyu? Kama huyo mwanamke, kwa nini anakataa kuja kumchukua? Mama, mimi nilikuambia kabisa huyu mwanamke hanifai. Siwezi kuzaa watoto wangu na mwanamke wa namna hii. Huyo mwanamke hata akili moja kichwani hana.
Mwanangu, usiseme hivyo baba, usiseme hivyo. Yawezekana labda mimi hata sijui nisemeje. Hebu ngoja tukae, hebu wacha hizo hasira, punguza mwanangu. Sasa unanigombeza hadi mama yako, wakati mimi nilikuwa nataka kitu chema kutoka kwako. Sio ule mwanamke amekaa huku ndani miaka yote ile, hakuna mjukuu, hakuna kitu chochote. Na bado tena anabeba mimba na kwenda kuzitoa. Mwanangu.
Yaani nyinyi ongeeni mnavyoongea, lakini mimi hapa siondoki na nimeshakula chakula chote. Sasa utaona namna utakavyolala na njaa. Yaani mnanileta mimi hapa kama vile mmebeba mahindi mmeyatoa huko kijijini, alafu mkayaleta hapa mkayabungua bungua, alafu baadaye sasa hayo mahindi mnamwambia muuzaji mahindi yameoza. Mimi sijaoza, kwanza kiuno changu kinacheza cheza. Naweza kupata watoto wengi, kiuno kiko imara. Mama yake kila wakati huko hapo makalioni kwa mama yake. Ni mwanaume wa aina gani huyu?